Leo ni siku ya mashujaa kule nchini Kenya, na sikukuu hii ina mengi ambayo inaambatana nayo, na zaidi tunaweza kuungana sasa na Leila Mohamed, mmoja kati ya waandishi wa habari kutoka NTV nchini Kenya, kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea nchini humo. Habari za asubuhi Leila, na karibu sana.
Asante sana. Sijambo, sijui nyinyi hali zenu ziko wapi nchini Tanzania. Katika siku hii Wakenya tunafurahia miaka 59 ya kuwasherekea na kuwatambua mashujaa waliopigania uhuru wa taifa hili, na vilevile shujaa wa kila siku, mama ambaye anarauka kila asubuhi kumshughulikia mwana wake na kuhakikisha kwamba jamii yake inapata chakula katika kila nyanja ya maisha. Wakenya wanakubalia kwamba katika kila kitu ambacho wanafanya wao ni mashujaa, na ni siku muhimu, manake ni siku ya kwanza ambapo ama ni sherehe ya kwanza ya kitaifa ambapo Rais William Ruto ataweza kusimamia na kuwahutubia Wakenya kama rais wa Jamhuri hii ya Kenya, ikiwa ni mwezi mmoja unusu hivi tangu yeye kuweza kutawazwa ama kukabidhiwa mamlaka ya kuwa rais wa Jamhuri hii ya Kenya. Kwa hivyo Wakenya wana matazamio mengi, wengi wanasema wanasubiri katika hotuba yake hii leo kusikia kwamba ataweza kuzungumzia swala la kurejesha hali ya uchumi katika hali ambapo mkono ama mfuko wa Mkenya wa kawaida utaweza kuwa angalau umeridhika kwa kiasi kimoja au kingine. Wakenya wengi pia wamejitokeza katika siku hii katika eneo hili ambalo linajulikana kama Bustani ya Uhuru. Maeneo haya yana historia kubwa katika Jamhuri ya Kenya, manake ni mahali ambapo mbeberu aliweza kuweka kambi yake ya kuwakamata waliopigania uhuru wa Kenya, na katika miaka mitatu iliyopita usalama ama uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa ni rais wa nne wa jamhuri hii uliweza kufanyia eneo hili ukarabati na kubuni bustani ambayo ni nzuri haswa, na vilevile itakuwa na makavazi ya kitaifa ikiwemo kufunguliwa rasmi. Vilevile hata nyinyi wa Tanzania mkakuja hapa kupata historia ya jamhuri hii ya Kenya. Kwa hivyo sio mengi ambayo yanaendelea kwa sasa, manake sherehe rasmi inatarajiwa kuanza mwendo wa saa 4 hivi asubuhi, ambapo mgeni wa heshima ambaye pia ni Rais William Ruto ataweza kufika hapa na mama wa taifa Rachel Ruto pamoja na viongozi wengine wakuu serikalini kuweza kusherehekea na Wakenya popote walipo katika jamhuri hii katika siku hii. Kabla ya katiba mpya kuweza kuasisiwa, ilikuwa inajulikana kama siku kuu ya Kenyatta Day, ambapo ilikuwa inamuenzi kiongozi wa kwanza wa jamhuri hii Mzee Jomo Kenyatta pamoja na wale viongozi sita ambao waliweza kushikwa na kuzuiliwa katika Kapenguria katikati ya taifa hili kule juu karibu na Turkana. Kwa hivyo historia ya Kenya inatangazwa na kuandikwa hii leo kwa mara nyingine, Wakenya wakichukua fursa hii kupumzika na vile vile kukumbuka waliopigania uhuru na wale mashujaa wa sasa, sio tu wanahabari, sio tu wanasiasa, sio wakimbiaji au wanariadha, bali pia Mkenya wa kawaida anaweza kujitambua kama shujaa katika siku hii.
Kwa nini tarehe 20 Oktoba ndio siku ambayo imetengwa kwa ajili ya kuadhimisha siku hii?
Uhuru makavazi ya kitaifa ikiomba.
Tarehe 20 Oktoba iliwekwa katika awamu ya kwanza ya uongozi wa serikali hii. Kumbuka nilivyokueleza hapo awali, aliyekuwa kiongozi wa jamhuri hii Jomo Kenyatta aliweza kukamatwa miaka 1952 katika wakati ambapo serikali ya mbeberu ilikuwa imetangaza katika hali ya katika Kiingereza state of emergency katika taifa hili, na akaweza kuwakamata Jomo Kenyatta, Bildad Kaggia na wengine wengi akiwemo Jaramogi Oginga Odinga, na kuwakamata na kuwashika baadhi ya wale ambao walipigania uhuru wa nchi hii, walikuwemo kama aliyekuwa Field Marshal Dedan Kimathi na wengi zaidi katika mfumo wa Mau Mau wakati huo. Kwa hivyo siku hiyo, wakati ambapo uhuru wa Kenya ulipopatikana, ndiposa wakataka siku hii ya Oktoba 20 ambapo Jomo Kenyatta na wenzake waliweza kuachiliwa katika eneo hilo la Kapenguria waweze kuitambua siku hii kwa umuhimu wake, kwani ni siku ambayo inatambua juhudi zao.
Kupigania uhuru wa leo. Lakini kwa sasa tunazidisha swali hilo kwamba katika maisha ya Wakenya ni wengi ambao wanapigania taifa hili katika nyanja tofauti, na ndio kwa maana baada ya mwaka 2010 katiba mpya ilipowekwa, Rais Uhuru Kenyatta na Rais Mwai Kibaki wakaweza kuafikiana kwamba ibadilishwe jina na kuitwa siku ya mashujaa na wala sio tu siku ya kumwenzi Jomo Kenyatta.
Naam, Leila, asante sana. Je, tueleze imekuwa ni siku ya namna gani asubuhi ya leo huko?
Siku imeanza mapema, manake unavyotizama nyuma yangu shughuli nyingi zinaendelea za maafisa wa usalama. Hii leo kutakuwa na masuala muhimu kama gwaride ambayo itaandaliwa na majeshi yote, vitengo vyote vitatu vya majeshi ya Kenya, ambapo amiri jeshi mkuu ataweza kukagua gwaride hilo kwa mara ya kwanza kama amiri jeshi mkuu wa tano wa majeshi ya Kenya. Vile vile kutakuwepo na maafisa wa usalama wengine ambapo wataweza kufanya maandalizi ya kumwenzi ama kutoa heshima kwa mgeni mkuu wa Kenya. Unavyotizama katika upande mmoja, wanaingia katika bustani hii kwa wingi, wengi wamevalia nguo ama sare za rangi ya njano ambazo ni sare ya chama cha UDA, chama ambacho aliweza kuingia nacho mamlakani Rais William Ruto. Kwa hivyo kwa sasa Wakenya kuingia hapa na kuhakikisha kwamba asubuhi ambapo wageni wengine waalikwa wataweka ratiba ya siku iweze kuendelea kwa sasa.
Waomba tafadhali, bila bado tulikuwa tumeanza sasa, tafadhali wanamuziki, tafadhali tuendelee kwa mstari huu.
Sasa Leila, nimejaribu kusoma sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya habari kubwa iliyosomwa sana Kenya ni kuhusiana na labda naam.
Karibuni.
Naam, Leila.
Kuwasili kwa Miguna Miguna.
Naam, ndio. Pengine tuambie nini ambacho kinatarajiwa kutoka kwake?
Miguna Miguna tayari ameshawasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mwendo wa saa 11 hivi alfajiri ya leo kutoka Canada. Aliweza kutangaza rasmi kwamba alipata pasi yake na kwamba ile red alert ambayo ilikuwa imetolewa na serikali ya Kenya miaka ya hapo awali imeondolewa na kwamba ataweza kurejea nchini kama raia wa Kenya. Ameshaingia nchini, anatarajiwa kuelekea nyumbani aweze kupumzika. Baadaye kutakuwa na nyadhifa ya kuweza kufika katika ikulu ya rais, manake baada ya shughuli za hii leo Rais William Ruto ataweza kuandaa chakula cha mchana ambapo imeripotiwa kwamba Miguna Miguna ataweza kuhudhuria kikao hicho. Yeye anasema kwamba kuna wale ambao waliweza kudhulumiwa kisiasa katika miaka hapo awali. Serikali ya Daniel Arap Moi ilidaiwa sana kuwadhulumu wale ambao hawakuelewana naye ama walikinzana naye kisiasa. Katika uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, Miguna Miguna aliweza kutangazwa kwamba yeye sio raia wa Kenya, manake aliweza kupata uraia wa Canada wakati ambapo katiba ya Kenya ilikuwa inasema kwamba ukitaka kupata uraia wa taifa nyingine basi unajiondoa kama raia wa Kenya. Lakini baada ya mwaka 2010 hayo yalibadilika, unaweza kuwa na uraia wa mara mbili, na kwa hivyo aliweza kupigania swala hilo na kusema kwamba hatua ya kukatazwa kuingia nchini ilikuwa kudhulumiwa kwake kisiasa. Na kwa siku ya leo ameshaingia tu, amezungumza na wanahabari ambao walikuwa wamekita kambi katika uwanja wa ndege. Tutaweza kuzungumza na yeye rasmi baadaye katika runinga yetu ya television ya NTV na kuweza kusikia maoni yake kuhusu kurejea nyumbani, anahisi vipi na mipango yake ya kisiasa bado yataendelea ama amekuja kuzuru tu, atarejea Canada baadaye ambapo ana makazi yake mengine.
Naam, asante sana Leila kwa hayo ambayo umetujuza, nasi tunasubiri kuweza kusikia kile ambacho kitajiri baada ya kuwa na majadiliano hayo. Shukran sana. Naam, ni Leila Mohamed, moja kati ya waandishi kutoka NTV Kenya akitujuza kile ambacho kinajiri huko nchini Kenya leo ikiwa ni sikukuu hiyo ya mashujaa kama ambavyo ametujuza, siku ya kuwakumbuka na kuwatambua mashujaa waliopigania uhuru pamoja na Wakenya wengine wengi ambao walitoa mchango wa kipekee kwa taifa Baada ya uhuru. Na Goodluck ametujuza pia kuhusiana na mwaka 2010, siku ambayo pia ama mwaka ambao hayo yote yalibadilishwa, kwa sababu awali ilikuwa inafahamika kwa jina la sikukuu ya Kenyatta ama Kenyatta Day, lakini hapo baadaye ikabadilishwa ili kuenzi mchango wa mashujaa wote ambao wanatoa mchango wao.